Ni tukio lililowaacha wakazi wa kaunti ya Lamu na wasiwasi. Washambulizi wanaoaminika kuwa wanamgambo wa Al-Shabab wanadaiwa kuvalia sare za kijeshi na kusababisha mauaji ya watu wawili. Kulingana na ripoti kutoka kwa maafisa wa usalama, kisa hicho kilitendeka hapo jana jioni saa 12 kasoro dakika 15, ambapo maafisa wa polisi wanadai kukutana na kizuizi kilichowekwa na washambulizi hao. Wanadaiwa kusimamisha magari manne kabla ya maafisa hao kuwasili.
Walijitokeza kwa barabara kwa wamegojea wanaosafiri wanaotumia magari, wakasimamisha lori moja. Lori wakashukisha driver na conductor yake. Magari zingine zikawa pia zimekuja, wakapiga huyo driver na conductor yake risasi.
Washukiwa walifyatuliana risasi na polisi hao, hali iliyowapelekea kutorokea ndani ya msitu ulio karibu. Maafisa hao waliweza kupata gari aina ya saloon, ndani yake wanawake wawili wenye uraia wa Utaliano waliokolewa. Lori aina ya Isuzu lilipatikana likiwa na majeruhi wawili, tangi la mafuta liliharibiwa. Watu wawili wengine pia waliokolewa katika lori lao aina ya Isuzu, lakini gari jingine aina ya Honda Isuzu lilikuwa limemiminiwa risasi na hakukuwa na yeyote ndani.
Nyama jamaa wa Al-Shabaab ndio walifanya. Sababu mimi nilishuhudia, niliona jamaa wote sita walikuwa wembamba. Wote ni wembamba. Na walikuwa hawajui Kiswahili vizuri. Wakati nisimama alikuwa ananiita njoo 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 huku mbele. Sababu nisimama nyuma ya lori. Na alikuwa anataka nje huku mbele. Lakini ile lori ilikuwa imeniziba, sikusimama kule mbele, nisimama nyuma ya lori. Ndio nikapata nafasi ya kupotea.
Pikipiki moja pia ilikuwa imeteketezwa kiasi cha kuwa nambari ya usajili haikutambulika. Katika tukio hilo, gari la maafisa pia lilipasuliwa gurudumu la kushoto. Kamishna wa Lamu Irungu Macharia amewahakikishia wakaaji wa Lamu hali ya usalama itazidi kuimarishwa, wakazi wakidokeza kuwa walilazimika kulala msituni kuepuka kushambuliwa.
Nilipofika njiani katikati ya msitu nikaona basi hii lori ya blue na hii ya white zimesimamishwa njiani. Sasa nilipokuwa ninaenda kufata, ninaona askari ni kama ni askari wale. Ndio nikuenda polepole, kuna huyu mwenzangu yuko mbele, baada naanza kusimama ninaona kuna wenzangu pale wametolewa kwa hii lori, wanashukishwa chini, wanaambiwa laleni chini. Sasa ndio nikaona wale askari.
Siku tatu zilizopita, watu wawili waliuawa na nyumba kuchomwa kufuatia shambulizi linalodaiwa kutekelezwa na kundi la Al-Shabab. Martin Opio, K24 TV.